Yaani akikuloga mtu anakufunga mpaka sehemu unazoweza kupata msaada. Basi akamwambia hivi, mimi nakupa hii dawa. Mke wangu anaumwa, naomba niende nikamwangalia kwa sababu hana mtu, yuko Singida sio kwao. Kwa hiyo naenda kumwangalia. Akapewa ruhusa akarudi. Akakaa mpaka mke wake akawa anaendelea vizuri, lakini mume akawaza tu akaona mke wangu huku bwana na hivi hali yake sio nzuri, akarudi.
Mambo ni mengi sana Mama B hapa mjini. Wewe ukiwa kama mtaalamu wa mahusiano na mambo ya ndoa, hivi kuna ukweli kabisa kwamba kwenye ndoa watu wanarogana?
Ah, ni kweli ndugu yangu, watu wanarogana na mtu anarogwa kweli kweli. Tena katika hawa watu ambaye michepuko wanachukua waume za watu, awe kila siku nawaambia wanawake, dua yetu ni ile ile, muombee mume wako akutane na michepuko wa watoto wa 2000, bado hawajajua machimbo ya waganga, lakini akutane na mchepuko singomadha, wenyewe wanajiita michepuko wenye heshima. Unamjua mchepuko mwenye heshima? Tena yule mchepuko mwenye heshima anakuwa anajua anakulaje, anarogaje, na anamroga mke na mume paka wakwe. Mume anakuambia yuko ndani, wewe ushawahi kumuona mwanamume? Sio kitu cha kawaida. Mume ana mke, tena mwingine unakuta kaoa kabisa ndoa ya Kikristo ambayo hairuhusu kuongeza mke zaidi ya yule mke wake aliyokuwa naye. Lakini anasubutu kumwambia mke wake, mwenzio ana heshima, huyo mwenzio ni mchepuko wake. Yaani mwenzio anamheshimu kabisa, hana tabu, ananipata zawadi nampelekea. Huyu ndo ana mdomo mdomo. Mwanaume kasharogwa hapo. Machimbo. Mimi kuna siku alinitafuta dada mmoja, huyo dada jina nitamuhifadhi. Akanipigia simu, akaniambia Mama B, mimi bwana nina jambo nataka unishauri. Nikamwambia ehe, niambie shida nini? Akaniambia Mama B, mimi bwana nakaa Singida. Lakini huku Singida nipo kikazi. Mume wangu tulikuwa tuko wote tunafanya kazi Singida, lakini akapata uhamisho, yeye akaenda Dodoma. Na kipindi anaondoka mimi nilikuwa kidogo nina shida shida ya macho. Kwa hiyo aliniaga akaniacha mimi naumwa. Basi alivyoenda kule naye akaomba ruhusa. Aambia bwana, mimi kule mke wangu nimesharipoti kazini, mke wangu anaumwa. Kama mke wangu anaumwa naomba niende nikamwangalia kwa sababu hana mtu, yuko Singida sio kwao. Kwa hiyo naenda kumwangalia. Akapewa ruhusa akarudi. Akakaa mpaka mke wake akawa anaendelea vizuri, lakini mume akawaza tu akaona mke wangu huku bwana na hivi hali yake sio nzuri, akarudi. Alivyorudi kazini Dodoma, muda wote anambia mke wangu fanya mpango bwana uhamie huku. Waambie mke wangu mume wangu kahama, hawezi kukaa mbali, mume wangu ana shida hivi, upate uhamisho. Kila siku mume anamsumbua mke, bwana hama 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 hama. Mwisho akaanza process za uhamisho. Umenisikia vizuri eh? Alivyoanza process za uhamisho zimekaribia kukamilika. Umenisikia eh? Mume anamwambia mke wake, vipi zimeshakaribia kukamilika, bado shida nini? Ah, kuna mtu bwana ananiambia hivi na hivi, mimi nahisi anataka labda sijui nimpe hela maji ya kunywa, sijui ni nini. Mume huyo anataka mke wake afanye nini? Ahamie Dodoma. Nisikilize wewe ukitaka kujua kama uchawi upo au hakuna.
Nini kilitokea Mama B?
Baada ya yule mume wanasubiri mambo ya uhamisho siku hiyo sasa, akasema mimi nimfanyie surprise mume wangu niende Dodoma. Mambo ya uhamisho sasa tayari ashakuwa moto. Anakuja Dodoma, akafika ndani akakuta ndani kwake kusafi kwa mwanaume. Na mume anamjua. Anajua mume wake kazi yake kutupa masoksi, mume wake kazi yake afanye nini, kufua sijui vitu gani. Na kilichompeleka anajua mume wake ni mchafu mchafu, kwa hiyo aende kumweka mazingira mazuri. Kafika anakuta ndani kusafi. Ifanye alamu ikagota kichwani kwamba hapa kuna kitu kinachezwa. Umeelewa vizuri eh? Hapa kuna kitu kinachezwa. Kumbuka uhamisho ulikuwa tayari, yani bado tu ile hatua nenda bwana wewe utaenda kwenye shule fulani kwa sababu ni mwalimu yule dada. Upo eh? Alivyorudi Dodoma baada ya siku 3-4 anatumiwa message, bwana uhamisho haiwezekani. Umeelewa vizuri? Uhamisho nini? Haiwezekani. Shida nini? Shida hangaikia huku, shida haijulikani. Upo? Ah, akamwambia mume wake bwana uhamisho umeshindikana sijui nini. Ah, basi sawa, nikipata muda nitakuja nije nijue shida ni kitu gani, lakini ngoja nimpigie sijui nani nani nani. Mume tena anaupambania uhamisho. Hiyo ndio ilikuwa simu ya mwisho ya mume wake, hiyo ampigie nani nani. Baada ya hapo mume kumpigia simu, mume hapokei. Siku akipokea nilikuwa nina shida na sijui na kitu gani. Yaani mume akaleta tabia mpya ambazo yeye hakuwahi kuziona. Kumbuka huyu mume alikuwa kielele chake anataka mke wake arudi waje kukaa wote, yani hawezi kukaa mbali na mkewe. Akawasimu mume hapokei. Mume akipigiwa mume hapokei. Amekaa akasema, ile hali niliyokuta siku zile mume wangu imenistaajabisha. Ngoja leo nikamsurprise. Upo? Na kuna wanawake wengi wanapenda kuwa surprise mume akati ushamuona ana alama mbaya.
Ndugu yangu, mume katoka, mke katoka huko na vizewadi vyake na mafuta ya alizeti. Mume wangu ana maradhi asije akatumia ikapata tabu, kabeba mafuta ya alizeti. Unajua Singida mafuta ya alizeti rahisi rahisi bei. Akabeba wao mpaka Dodoma, mpaka pale alipokuwa anakaa mumewe. Kafika amekuta mlango umefungwa vizuri, anaangalia pembeni, viatu vya mume vimepangwa huku pembeni vizuri. Gonga geti ngenge ngenge. Maanake zile nyumba unajua mume akiwa peke yake sana panga chumba tu na sebule, kwa hiyo unaanza kuingia geti nyumba za apartment zile. Kakuta viatu vimepangwa pembeni vizuri na kuna viatu vya kike. Roho ikazidi kumuna, gonga geti. Alivyogonga limefunguka chumba cha mtu mwingine, yani geti lingine kule likafunguka. Ambia hawapo. Hao amesafiri, mke wake amepata shida, sijui amefiwa, ameondoka.
Anaambiwa tena mke wake.
Akabaki mdomo wazi, mke wake au kakosea chumba. Si unamuulizia fulani, akatajwa jina la mumewe. Hayupo, mke wake amepata shida, ameondoka. Ikabidi akamuita kwa sababu yule mwanamke mwenzie akamwambia mke wake, huyu baba amehamia kutoka Singida, amekuja hapa. Nyumba ile pale kulikuwa kuna msichana yuko pale, ana watoto wake wawili, alishaachana na mume wake, sijui imekuwaje kwaje. Kwa hiyo kama siku 4 zilizopita hapa wamefunga ndoa ya Kiislamu, mume kabadilisha paka dini.
Usiniambie.
Kabadilisha dini, kafunga ndoa ya Kiislamu, ndo ameshamaliza kufunga ndoa. Yule mwanamke anapata shida, sijui huko mama yake sijui anakufa, sijui mama yake anafanya nini, kambeba mume, wameenda kijijini Kondoa. Upo pale pamefungwa.
Nini kilitokea kwa huyu dada ambaye ameenda kumfuata mumewe?
Dada pressure zikaanza, mume kaoa, ambia kaoa bwana. Tena ndoa ilifungwa hapa hapa. Kaoa leo sijui siku ya 4 ya 5 hivyo, wako tu hapo Kondoa. Unajua Dodoma na Kondoa ni karibu. Akamwambia bwana, mimi huyu ni mume wangu, nimefunga naye ndoa kabisa, tuna watoto wawili. Anaanza kujielezea, we mbona basi yule dada atakuwa hajui kama ana mke wake? Akamwambia sijui. Basi dadangu nisikize, ndio mambo hayo. Wanawake sisi, mwenzangu ukimkuta mtu ana huruma. Akamueleza fulu, akamwambia basi wewe usipate pressure, hawa ndio wanaume. Kamsihisihi yule dada. Yule dada sasa alivyotoka pale ndo anapewa namba yangu. Ambia mtafute mama fulani hivi na hivi anahusiana mambo ya ndoa, atakushauri tu vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto. Dada Dodoma sasa anamwambia yule mdada pale aliyokuja kukuta fumanizi alolikosa. Anatoka pale dada kakaza moyo, kesho anatakiwa kuwepo kazini, kaondoka karudi ofisini kwake wapi? Singida. Alivyofika kule, wazo la kwanza alilopata, aondoke aende kwa rafiki yake ambaye yuko maeneo yale yale Singida alikuwa anafanya kazi. Sawa eh? Aende kumuelezea. Asubuhi akatoka akaenda kwa rafiki yake. Akamuelezea mambo yote, akamwambia hawezi kufanya hivyo. Yule hawezi kufanya hivyo. Mimi mwenyewe amenisumbua, ananiambia mke wake hataki kuhama, sijui kuhamishiwa huku. Inakuwa akamwambia haki ya Mungu tena. Mimi ndo nimeambiwa hivyo. Wanawake bwana, mambo yenu. Chukua simu. Kumbuka simu ya mkewe hazipokei, si yupo kwa wake kule kwengine. Chukua simu, anapiga, halo, halo, ambia niko na fulani hapa, imekuwaje? Ah bwana, nitakupigia pia baadaye kidogo kwa sababu kuna issue. Simu ikakatwa. Ambia unaona? Ambia bwana, mimi bado siamini. Nikishaongea naye nitakufuata kwako, wewe nenda. Yule bibi anarudi nyumbani kwake. Amerudi nyumbani kwake sasa anasubiri shemeji yake ampe mrejesho. Basi mrejesho hajapewa na shemeji yake. Mrejesho kapewa na mjengezi mwenzie, yani yule rafiki yule aloenda kumshtakia mkewe. Anaambia bwana wewe mume ukaoa kweli. Kaoa kabisa, kamuoa huyo mdada. Kumbuka huyo mdada aliyemuoa ni dini nyingine na huyu dada ni dini nyingine. Kaoa kweli, mume wangu kaja anashindwa namna ya kukwambia hivi, ajui kama anakuambia wewe kweli. Nafanyaje? Yule bibi sasa anamshauri. Umeelewa? Yule mjengezi mwenzie sasa anampa matokeo, bwana. Unajua sasa hivi pale Dodoma kuna wanachuo wengi, wengine wanawake, unajua wengine wanafikiriaga mume wake akishaoa huyu mwanamke baba atakuwa anampa mwanaume wako tofauti. Ushafahamu eh? Anamwambia atakuwa anampa mwanaume wako kitu tofauti. Kwa hiyo wanawake, usijua wasichana sasa hivi ambaye alomuoa sio msichana, ni mama alishawahi kuolewa, mimi nilifika paka hapo eh. Wakashauriana waende kwa mtaalamu. Goma likaanza kuhangaika huko Singida. Kahangaika, anaenda kwa shehe huyu mama, mume hata kupiga simu anapiga. Hata kumnini hajapiga, akasema mimi nimeshahangaika sana, nimechoka. Kaingia kwenye makanisa. Mwaka mzima anamuombea mume wake arudi, muda huo mume simu hapokei. Siku aliyoamua akasema mimi nafunga, nataka mume wangu aende kuniambia kwamba sikutaki tuachane, naenda kudai talaka. Kafunga safari kaenda pale alipokuwa amefika, kani yupo mwanamume kashahama, Na mwanaume kashajenga sehemu nyingine na kule tayari ana mtoto. Umenisikia? Watu hawakunyimi maneno, wakamuelekeza mpaka anakokaa akafika. Kamkuta bibi aliyeolewa na yeye yumo. Si unajua watoto wa kondoa walivonyoka kama lula. Mtoto akicheka Msomali huyo hapa, Mwarabu huyu hapa. Nywele zile kule. Kila akimwangalia dada amwambia karibu. Yaani mwanamke aliyojipanga. Unajua mwanamke aliyofanya kitu cha bahati mbaya, akishaona makosa akimuona mwenye mume kafika, kwanza anakuwa na uoga. Ukimuona mwanamke anakujiamini kupitiliza, kuna jambo tu lisilo la kawaida.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.